Mimi nimekuambia huyu ni mshirika wake kanisani, huyu rafiki yangu. Ndio maana nikaona ni vyema. Ukiona wanaendana.
Wewe umekuja kuharibu ndoa yetu nini?
Si wanaendana? Nini kingine umekuja kufanya sasa?
Njoo nikwambie kitu. Njoo nikwambie kitu.
Usimsikize huyu. Babe, usimsikize huyu. Unaona kenye alifanyia babako, usimsikize huyo mtu.
Bwana Osoro, nataka nikuulize kitu. Wewe ni mtu mzima.
Nakuonya.
Niulize.
Unaamini bibi yako na huyo jamaa?
Sasa unajua ni vile sasa hadi imefika mahali sijielewi sababu huyu namjua kama rafiki, ule naye ule aliniintroduce kwa ule. Sasa pande yangu sioni kama kuna,
Jana kuna kitu nilikuambia. Umejaribu kufuatilia hiyo kitu?
kwa kusema kweli sijatia maanani sana.
Nenda kwa bibi yako muulize yule ni nani. Saa hii. Enda umuulize.
Nasikia vile ananiambia.
Wakati ulikuja kwangu, wakati hata ulinipigia simu, eh?
Anashika vitu za uchawi.
Wakati ulinipigia simu kama unataka mwanamke. Si nikwambia mwanamke ni nani?
Huyu alikuwa.
Nikwambia mwanamke huyu huyu hapa. Huyu alikuwa hapa?
Huyu alikuwa.
Okay, daktari hakuwa.
Alikuwepo? Ah, ndio hivyo.
Umekuja umenipata ama hujanipata?
Hizo miezi 9, hizo miezi 9 ukiongea na huyu dada huyu dadangu.
Ni mimi unaonanga kwa video ama si mimi unaonanga kwa video? Si mimi unaonanga kwa video.
Huyu amekuwepo?
Sijakaa, nimekuwa nikiongea na wewe.
Aya, ulikuja ukapata
Eh, huyu amekuwepo?
Hajakuwa.
siko ama siko?
Daktari hakuwa.
Sasa sasa hizi mbona unamleta kati yenu? Anakuja fanya nini? Utashindwa!
Nashangaa mambo gani?
Utashindwa katika jina la Yesu. Huu ni uchawi.
Huyu ndio pastor.
Huu ni uchawi.
Huyu ndio pastor.
Toa, no, no, no.
Aliniambia eti amekuwa
No, no uchawi.
Huyu
pastor, ameacha
No, no
ndio pastor huyu.
uloya.
uchawi.
Aliniambia eti ameacha uloya, anafanya ministry na nikamtrust kama rafiki.
Huyu ndio pastor. Huyu.
No, no.
Wacha nione pastor wake basi.
No, no uchawi. No, no uchawi.
Wacha nione pastor wake.
Katika jina la Yesu utashindwa. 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 Nimeona wengi kama hawa. Nimeona wengi kama hawa.
Mke wangu hapa.
Sema daktari, utasemaje hapo?
Hiyo ni uchawi, hizi toke. Wacha itoke.
Unanichoma daktari, unanichoma. Nitasema daktari, unanichoma.
Chomeka. Chomeka.
Unanichoma, nitasema. Nitasema daktari.
Chomeka, chomeka, chomeka.
Daktari, nitasema.
Chomeka. Chomeka mwanzo.
Tuliza, tuliza vitu yako, unanichoma daktari.
Chomeka. Sikiza, msikize.
Unanichoma babe.
Hebu tuambie huyu ni nani?
Ambia acha nitasoma.
Tuambie huyu ni nani? Uko tayari kusema huyu ni nani?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Haya, sema basi.
Niko tayari. Huyu ndio mpenzi wangu halali. Huyu alinipanga, aliniambia tucheze.
Huyu ndio pastor mlikuwa mnasema?
Tucheze.
Pastor huyu, si ndio?
Tukule pesa ya Osoro.
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
E bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi inajulikana kama Brighton the PL and guys, thank you once again kwa ile support. Mambo nazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni yeye pale bana, hatungekuwa tumefika mahali hapo for that reason. Tunasema msubscribe tufike 200,000 subscribers, alafu tutakuwa fresh tena zaidi. Ukiona hapa leo niko na furaha gubigubi, ishara kwamba mambo ama kazi ambayo inaenda kufanyika itakuwa kazi nzuri tena zaidi. Alright? Tuko hapa sababu ya shughuli moja ya one and only Naomi. Mafans waliambia jamani, nisije nikamuita kiwete. Sasa hivi yeye mwenyewe anasema mimi ni kiwete, lakini ulemavu wangu uliletwa kwa njia tatanishi. Dr. Ondigo yuko hapa kabisa. Siku ya leo ni siku ya baraka kwa wengi. Daktari, jambo?
Sijambo.
Uko salama?
Habari ya wewe?
Uko salama kabisa.
Mzima familia? Nashukuru kukuona.
Thank you. So guys, daktari ako hapa, alikuwa ametuahidi kwamba kuna mambo mengi fiche yanafanyika kwenye ndoa za watu, maisha ya binadamu na hayajulikani.
Asante sana.
Mwanzo yeye anasema kwamba anaweza saidia mtu akiwa daktari, twende kazi.
Kwa majina vile ambavyo kijanangu amewaelezea, naitwa Dr. Ondigo na ni mzaliwa wa hapa Kenya. Mimi ni Mkenya na kazi zangu sifanya nikitumia fimbo ya Musa. Hii fimbo imesaidia watu wengi ndani ya Kenya, nje ya Kenya, kokote mahali uliko. Haijalishi uko umbali upi, lakini mradi tu umeamini na umekubali Dr. Ondigo akusaidie, fimbo inafanya kazi. Mwanzo leo nataka nifanye vile fimbo imeniamuru through the word of God. Nataka tunapokanyaga hii kiwanja, Bwana Brighton, kwa sababu kuna mambo mengi ambao nimeona tunaenda kufanya, ningeomba tupige magoti, tuongee na Mwenyezi Mungu kwa uwanja.
Alright.
Mwanzo tupige magoti ili tuweze kuomba. Na vile ambavyo nimeweka hii fimbo ya Musa, kuna watu ambao wangehitaji msaada. Iende kawa uko Australia, Canada, US, UK, anywhere, hata Ukraine, hata Iran, mahali ambapo kuna shida saa hii, nitafute Ili uweze kusaidika. Ukiwa na shida ya ndoa, ukiwa na shida ambao umenyanyazwa na umeona haki yako ikuweza kutendwa kwa njia ambayo inayotakikana, nitafute, utaweza kupata haki yako ambao unaona umenyanyazwa. Hebu bwana kijanangu, shikilia hii fimbo.
Mkono wa kushoto kulia?
Mkono wako wa kulia. Ewe Mungu ambaye utupae mvua, uibariki nchi yetu ya Kenya, ubariki yoyote ambaye anayenitazama kwa uwepo wa fimbo hii ambao ulinielekeza nayo. Imeweza kusaidia watu wengi na sitaki kuchukua huu utukufu uwe kwangu. Ewe Mungu, nakupatia utukufu kuregeshee wewe, maana wewe ndio utupatiaye mkate kutoka juu kwako. Tazama kazi ambayo iko mbele yangu, ninaikabidhi mikononi mwako. Najua haitakuwa kazi rahisi, lakini kwa sababu ya maandiko yako, kwa sababu umetuambia katika John 3 verse 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu aaminie atapata wokovu. Na yoyote atakayeaminia hii fimbo ya Musa ambayo uliyenipatia niweze kuitumia kusaidia waja wako, wacha wakaweze kupata baraka. Atakayesikia hii sauti na nitafute atapata wokovu. Amen.
Amen.
Ndio, kiwanja hiki nishakizingira, yoyote atakaye kanyaga hapa hako chini ya ulinzi wetu.
Amen.
Ndio. Leo kuna maelekezi ambao nimeona. Na katika haya maelekezi kuna mtu ako US, naona anashikwa na msisimuko wa kutaka kunitafuta, lakini baadaye anaregea, anasikia ufifu. Mahali aliko nimemwamuru anitafute na msaada wake utaweza kumfikia.
Amen.
Huyo ni mtu ambaye ako US nimesikia. Na pia kuna mwingine naona amejaribu sana kunitafuta, iende kawa sijaongea na yeye. Leo nafungua ulimwengu wa roho, anitafute, atapata msaada. Hao ndio mambo nimeelekezwa kwa siku ya leo. Na mengine atakapokuja basi tutafanya kazi vile ambavyo anakuja.
Amen. Amen.
Na pia kama uko pale nje, uko na hii, kuna hizi ugonjwa za pressure. Watu wengi wanaumia na pressure pale, na ni kitu ambayo inaweza chukua dakika 10 kumweza kumsaidia mtu. Pia naye mahali aliko ninamuelekeza nitafute.
Okay.
Tutakapowasiliana na maji wekwe pale kwa glass, maana mimi situmii uchawi. Ujue kuna wengi wameniuliza, je, huu uchawi wangu natoa wapi? Mimi mwanzo nataka kuelekeza watu wangu kuwa mimi si mganga, kwa sababu kuna wale ambao wanaizia kuwa Dr. Ondigo ni mganga. Mimi si mganga. Ndio sababu unaona kazi zangu nasozifanya sifanyi na vitu zozote. Mimi kazi yangu nafanya nikitumia wewe. Kwa mfano, ikiwa kama unanihitaji, nitakuelekeza uweke maji kwa glass, tufanye kazi na wewe. Je, hayo maji unapoweka kwa glass, maji ni utukufu. Na maji ni maji ambao ni resources ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu. Ushaona? Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambao nataka kuambia watu. Pili, hii ni fimbo ya Musa. Na hii fimbo ya Musa, wengi ambao wameikamata na hawakuikamata kwa njia ambayo inaofaa, mambo yao inakuwa mbaya. Lakini kama umekubali kufanya kazi na fimbo ya Musa, mambo yako inakuwa sawa. Sema shalom.
Shalom.
Familia yako nishaifungua tayari.
Amen. Kaka, mambo vipi?
Mambo fresh poa.
Uko salama? Thank you, Mr. Advocate. Uko salama?
Yes, salama.
Hello.
Karibu.
Asanteni. Nani yule nitapea sauti? Wacha nikupewe sababu wewe ndio uko katikati.
Bwana Osoro, habari yako?
Niko salama daktari.
Huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu, tumejuana kwa muda sana.
Rafiki.
Ni rafiki yangu sana.
Na huyu ni bibi yako.
Huyu ndio tulifunga naye ndoa
Rafiki ambao mmefanya nini? Mmejuana kwa muda mrefu.
sana sana.
Watu wangu potea kwa kutojua. Rafiki
Ni rafiki yangu sana huyu.
ambaye unamdhamini sana.
Ni kweli sababu nimemjua toka tukiwa high school hadi campus.
Bibi ya Osoro, habari yako?
Niko vile umeniona.
Hako vile nimemuona. Mbona hungeweza kukaa karibu na bibi yako na bwanako unakaa kando?
Sasa wewe inakuhusu nini daktari?
Ningekuamuru ukae pale.
Si ukuje ufanye chenye umekuja
Wewe njoo ukae hapa hivi.
Wanikaribia hapa hivi.
Yeye ako tu vizuri penye ako hapo.
Kuja ukae hapa. Kaa hapa hivi.
Wewe ndio umemuita huyu jamaa?
Eh?
Kaa hapa hivi.
Wewe ndio umemuita?
Ah, huyu ni daktari huyu.
Daktari anatibu nini?
Hivyo.
Ataeleza, tutasikia yote hapo.
Eh?
Daktari?
Kwa sababu unajua
Unajua huwezi changanya mafuta na masuala ya ulimwengu.
Na mganga.
Au si mganga huyu?
Uone alivyovaa.
Yeye anafanya vitu za ulimwengu za dunia,
Ah, hapana.
Eh?
atachanganya aje na mtu wa
Huyu ni daktari.
Bro, mimi umenijua kutoka high school.
Mungu?
Mimi ni mtu napenda mambo straightforward. Tulianza hii ndio na hii ndio yote marriage yote kwa misingi ya kikanisa.
Na nani na mulianza marriage na ndoa ya kikanisa kwa msingi wa nani?
Mbona tuletee jamaa atuzunguke, aanze kutuzunguka? Msingi wa Mwenyezi Mungu.
Huyu ndiye aliyefanya ndoa ama ni wewe?
Chochote ambacho kime si ni yeye, kuna mashahidi? Si kuna mashahidi?
Eh, si wako.
Aliyefanya ndoa ni nani?
Mimi ndo nilifanya ndoa.
Yeye alifanya ndoa.
Wewe ndio ulifanya ndoa.
Eh.
Na inakuwaje sasa huyu anasema walifanya ndoa?
Nashangaa hiyo statement yake, lakini mwenye ndoa mimi ndo nilifanya. Yeye alinisaidia kufunga.
Nimesema yeye alifanya ndoa.
Bwana Osoro, hebu nielezee kwa ufupi.
Niambie.
Daktari, naomba niketi kando sababu najua kazi yako nzito, si ndio director?
Ndio hivyo.
Nieleze huyu ni nani?
Ah.
Maana kuna kitu si nataka kuelewa.
Huyu ni rafiki yangu sana. Tumejuana kutoka high school. Tulikuwa high school moja, hizo miaka 4 zote tumekuwa marafiki from form 1 hadi form 4. Nimekuwa rafiki yangu tuka
Njoo ukaa hapa. Kuna kitu sioni ikiwa vizuri. Kaa hapa.
oh, sawa.
Kaa hapa hivi. Kaa hapo. Songeza hii kiti hapa kidogo kwa huyu jamaa. Huyu ambaye umeita rafiki yako.
Aha.
Haya, ehe.
So tukamaliza high school, tukaitwa campus moja. Tukaenda JKUAT iko on your way to Thika. So yeye akapiga course tofauti, alikuwa anafanya law, mimi naye nikachukua ya medicine kidogo. So kwa hiyo period mimi sikumaliza. Sijui sasa ndio ile nilibahatika kwenda nje. So mimi nikaachia masomo hapo kwanza. So yeye nikamwacha akiendelea na kusoma law. So mimi nikaenda UK. So tangu hapo, juu tangu niende UK sijairudi, nimekuwa tukiongea naye tu kwa simu.
Huyu mlijuana aje na yeye?
Atrumi.
Sasa huyu ndiye aliniintroduce kwa huyu. Kanambia nikiwa pale, kanambia
Unajua daktari, nataka uelewe. Unajua sijajua ni yako hapa.
Ehe.
Maana huu rafiki ulivyosikia? Yes.
Mwanzo ningependa nikwambie kitu. Mimi naitwa Dr. Ondigo. Mwelekezi wangu ni fimbo ya Musa through the word of God.
Na mimi ni mchungaji.
Na wewe ni nani?
Na mimi ni mchungaji.
Mchungaji.
Mimi ni mchungaji, tena mimi ni advocate.
Unachunga nini? Unachunga nini?
Mimi na kanisa, mimi ni mchungaji. Ulijua mimi ni mchungaji.
Wewe ni mchungaji.
Chanachunga kondoo wa Mungu.
Wewe una fimbo ya Musa. Mimi nimekuza kuhusu fimbo yako. Achana na huduma yangu, mimi ninafanya huduma yangu, wewe pia fanya mambo yako. Kilichokuleta hapa wewe fanya umalize uondoke.
Kwa hivyo kwa ufupi huyu ni rafiki.
huyu ni rafiki.
Haya, endelea.
So si mimi nikiwa pale UK, tangu niende sikuwahi regea. Yeye akabaki tu shule. Lakini sasa tukiongeongea ndiye akanambia, yeye hiyo mambo ya law ilibidi akaweka kando kidogo. Siku hizi anasomea ministry, amekuwa mchungaji.
Mchungaji.
Na huyu ndiye aliunganisha harusi yenu.
Sasa unajua kama rafiki yangu na ameniambia ni mchungaji na ndio alinitafutia mchumba. Sasa singepeleka kazi kwingine na ni rafiki yangu, nikamwambia haya.
Sasa hata kama wewe ungeenda wapi? Ungeenda wapi?
Tulia hivyo. Mama, uliniambia jina nani?
Alina.
Alina. Huyu ni nani?
Huyu. Huyu si ni beshte ya bwanangu.
Ni beste ya bwanako.
Alafu
Bwana Osoro, baini kuwa jana kuna mambo mengi tulifanya na tukafanya maongezi, si ndio?
Hapo kweli.
Tulifanya maongezi nikakwambia kuna kitu ambao ningependa sana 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 ukiweke maanani.
Nakumbuka.
Unakumbuka? Na je, katika harakati zako za kukumbuka unabaini kuwa rafiki yako huyu ambaye aliwafunganisha ndoa ni rafiki? Kwa hivyo wewe mlijuana kutoka shuleni na akakutafutia bibi.
Kutoka shule. Juu saa nilikuwa nje ndio alinitafutia bibi.
Huyu bibi mmejuana kwa muda gani?
So hiyo communication mimi na yeye, kwa vile alituintroduce ni mtu sikuwa nishai meet in person, so nikamwambia lazima tujuane juane.
Si ndio sasa tukawa tuna hizo ma video call nini nini.
So ulioa mtu mwenye hamjai juana?
Nilimjua through simu, but in person sikuwa nishaimwona juu sana unajua sasa nilimjua nikiwa nje. Yeye alikuwa huko Kenya.
Ukaamua kuacha bibi yako.
Sasa maswali mingi ya nini? Unaleta bibi ya nini hapa?
Ukaoa mtu mwenye mmejuana kwa simu.
Sasa hivyo ndio ilifanyika.
Unajua hata kama umejia daktari, hata kisheria ufai kuzungumzia mtu ambaye hayuko. Zungumzia watu ambao wako hapa. Sasa yule bibi ambaye unazungumzia yuko wapi?
Sasa ule ashaenda, unamleta kwa hii ya nini?
Kuna kitu najaribu kutafuta hapa.
Alimjua kwa miezi 9, ukiongea na mtu miezi 9 unakuwa umeshamfahamu. Nini kingine unauliza sasa?
Na sasa hii si lazima ati watu waonane, si watu wanachumbiana kwa mtandao.
Katika ulimwengu huu ambao tunaoishi, lazima kila mtu apate haki yake. Wewe utapata haki yako, na wewe kama ulilima wimbi utafuna ulimi, utafuna wimbi.
We piga tu misemo yako hapa, lakini cha msingi ni kwamba mimi hii ndoa nishaunganisha na hii ndoa ni halali. Ni sio kitu kingine ambacho sijui umekuja
Kwa sababu hakuna vile ambavyo unaweza niambia kuwa utafutiwe mwanamke ukitumia simu, uache mwanamke ambaye mmejuana, na wewe unaona ni rahisi tu hivyo, si ndio?
Hiyo ni mambo inafanyika. Hiyo ni mambo inafanyika bana.
Mimi kwangu niliona ni rahisi, niliona ni kitu rahisi.
Hiyo mambo inafanyika. Hiyo ndio mambo iko siku hizi.
Mimi hata sijui mbona tuko hapa.
Aliniambia kuna rafiki yake anamjua.
Si hadi huyo mwenye alimuita UK, si walikutana on nini on mtandao.
Kama alimtrust na mimi namtrust huyu. Nikaona wanaendana. Wakafunga ndoa.
Is there any relationship between you and this lady?
Sasa nini unaongelea?
Ya nini sasa? Ya nini? Huyu mimi namjua kama rafiki, huyu ni mshirika wangu kanisani. Huyu ndio uhusiano mimi naujua.
Sasa unajaribu kuongea nini?
Osoro. Do you trust your friend?
Kwa miaka nimemjua namtrust. Sijaiona ubaya wake.
We ni brother from another mother bwana.
Do you trust your wife?
Naye kwa muda pia nimekaa naye kidogo, na hiyo tukiongea naye kwa simu sijaiona ubaya wake. So mimi ile ninaweza kuambia wote niko na imani na wao, niko na imani na rafiki yangu, na mtrust mke wangu. So zaidi hapo sina neno.
Na dada, unamjuaje huyu? Kando na ile kumjua kama bwana rafiki yako.
Unajaribu kusema nini daktari? Si umesikia huyu ama hujamsikia? Unataka nikwambie nini?
Hakuna kitu kingine ambayo inaendelea
Wewe hakuna.
Wewe leta yenye unataka kuleta hiyo.
kati yenu nyinyi wawili.
Hakuna kitu inaendelea.
Tushakujua unataka kuleta ni wewe, leta yenye unataka kuleta hiyo.
Huyu anajaribu kuleta mambo zake zenye haziko.
Mimi nimekuambia huyu ni mshirika wa kanisani, huyu rafiki yangu. Ndio maana nikaona ni vyema. Ukiona wanaendana.
Wewe umekuja kuharibu ndoa yetu nini?
Si wanaendana? Nini kingine umekuja kufanya sasa?
Njoo nikwambie kitu. Njoo nikwambie kitu.
Usimsikize huyu. Babe, usimsikize huyu. Unaona alifanyia babako, usimsikize huyo mtu.
Bwana Osoro, nataka nikuulize kitu. Wewe ni mtu mzima.
Nakuonya.
Niulize.
Unaamini bibi yako na huyo jamaa?
Sasa unajua ni vile sasa hadi imefika mahali sijielewi sababu huyu namjua kama rafiki. Ule naye ule aliniintroduce kwa ule. Sasa pande yangu sioni kama kuna,
Jana kuna kitu nilikuambia. Umejaribu kufuatilia hiyo kitu?
kwa kusema kweli sijatia maanani sana.
Nenda kwa bibi yako muulize yule ni nani. Saa hii. Nenda umuulize.
Nasikia
Nenda muulize huyo ni nani. Muulize akwambie huyo ni nani.
hebu nieleze
Bro, sasa pia wewe pia unaanza kuniangusha sasa.
Kwa si nimekuambia usisikize huyu mtu babe. Wewe naanza kwani uniamini?
Wewe mimi sijakuzoea hivi.
unajua sasa daktari
Uniamini babe.
Umekuwa ng'ambo sasa, ungekuwa na hekima bwana.
Hiyo muda yote nimekungoja.
Unakuja kuwa brainwash na mtu amevaa makofia manyoa huyu.
Kwani vile niko hivi singepata mwanaume mwingine, nimekungoja hiyo muda yote.
sasa nashangaa.
Hadi haukukua, lakini nilikuwa nakungoja.
Unakuwa brainwash na mtu wa fimbo hivi.
Watu wangu huwa wanapotea kwa kukosa ufahamu.
Mimi hadi kanisa mimi ni praise and worship. Mimi naamini Mungu. Ni nini mbaya?
Sasa mimi nikaa niko katikati, sijui.
Nimekwambia usisikize huyo mtu. Unaona chenye alifanyia sister yako jana na vile alifanyia babako.
Bwana Osoro, kile unachoona sio hicho.
Usimsikize huyu.
Hata maandiko yanasema kuna watu kama hao watakuja siku za mwisho, ndio hao hao hawa.
Ndio hawa. Hawa ndio Biblia inasema watakuja siku za mwisho, waongo ndio hawa.
Bro, unanijua, Osoro unanijua mimi.
Kuna kitu kinaendelea kati ya huyu na huyu. Wewe
Toka hapa,
Hakuna
uliza bibi yako vizuri, huyu ni nani?
toka hapa.
kitu inaendelea. Huyu ni pastor wangu, mimi ndio praise and worship wa kanisa.
Na uheshimu mafuta. Daktari, uheshimu mafuta sasa.
Na wewe unajua upe, si mmesoma na huyu kutokea Kisii, mkiwa high school Kisii, mmesoma naye, mmeenda naye university pamoja.
Nimesoma, sijakataa hapo, lakini sasa unajua mambo aliyofanya daktari jana sana vile anaongea saa hizi, so nashindwa.
Si nakwambia hiyo ni uchawi anafanya.
Ambia Osoro ukweli, huyu ni nani?
Hata maandiko yanasema hivyo. Watakuja siku za mwisho.
Huyu ni nani huyu?
Sasa unataka jamaa anataka tumwandikie.
Nimwambie ukweli gani?
Wewe tukuandikie daktari, tukuandikie chini.
Hakuna ukweli niko nayo.
Kabisa.
Tukuandikie chini usome.
Hakuna ukweli niko nayo.
Wewe ni kama umetumwa wewe na huyo mse, huyo ex wa huyu ni kama umetumwa.
Na nilimuona kutoka mwanzo.
Ni kama umetumwa na ex wa huyu.
Alivyokuja na vikofia kofia nilijua tu.
Wako.
Osoro, na kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Hebu nionyeshe.
Si ndio? Si huyu amesema hakuna kitu inaendelea kati ya huyu? Si amesema hivyo hakuna?
Amesema ni shirika tu.
Uko tayari nikuonyeshe?
Niko tayari.
Eh?
Ah, wewe fanya.
Uko tayari nikuonyeshe?
Ah.
Wacha kututishia bana, wacha kututishia. Tumezoea hii maisha. Wacha kututishia wewe na wewe unatoka wapi wewe?
Nilikuwa na wengi kama hao, niliwaangusha chini.
Kwani wewe ndio nani sasa?
Neno la Mungu litatamba kila.
Shika hii fimbo Osoro.
Usiguze hizi ni wewe unataka kushika uchawi.
Wacha nishike tuone tujue
Unu
Usishike uchawi.
kunaenda nini huko.
Osoro, shika hii fimbo.
Bro, unajiingiza kwa
Unataka
Tuone.
mtego.
kuwa kama vile
Acha tushike tuone.
Unajiingiza kwa mtego.
Si mtego.
shauri yako.
Unajiingiza kwa mtego.
Sema hivi.
Aliyoyafanya jana unajua ni maajabu sana.
Osoro,
Ah.
Shauri yako.
fanya hivi. Nisikize.
Usiseme sikuoni.
Niangalie kwa macho.
Usiseme tu kuambia.
Sema ninakuamuru bibi yangu
Usiseme.
Sasa unataka
uniambie huyu ni nani.
Usiseme vitu zenye daktari
kusema nini sasa? Wewe
Ninakuamuru bibi yangu uniambie huyu ni nani?
anasema.
ulikiri na Biblia.
Haya, wacha.
Usiseme vitu
Ulikiri na Biblia.
Sasa muulize akwambie huyo ni nani.
Ulikiri na Biblia.
Ulishika Biblia unashika
Unashika fimbo za nini sasa?
Mwambie akueleze huyu ni nani.
Uliona fimbo ya Musa ikikuwa hivi kama ni fupi hivi.
Hebu nieleze nani huyu?
Ah.
Fimbo ya Musa ilikuwa mrefu. Ilikuwa
Kuna uhusiano gani kati ya wawili?
Ah.
usiamini hao, wewe usiamini kila mtu wewe.
Ndio nimesema, that's why nimekuuliza
Hizi ni
Mwambie akwambie.
wewe.
siku za mwisho. Sasa hii kuna kila mtu anakuja in the name of what anajua Mungu.
Ndio nimesema, ndio nakuuliza.
Usiamini hao watu.
Basi wewe niambie kutoka kwa mdomo wako.
Ha. Mimi nikwambie nini? Sio ndio nilinotice kwa huyu mtu.
Sawa basi, but ni nani, kuna uhusiano gani?
Sasa wewe unaamini Mungu ama unaamini fimbo?
Ndio nataka nijue ukweli leo.
Ah. Bro, ningejua utakuwa hivi mimi hata singeunganisha hii harusi bwana.
Ha?
Ah.
Ndio niambie nini inaendelea.
Ningejua unakuwa hivi singeunganisha mimi haya maswali yote.
Wacha atuambie huyo ni nani. Huyu ni nani?
Mimi siwezi sema. Siwezi sema.
Muulize atuambie yeye ni nani kwa sababu anajua.
Ndio nimemuuliza, si mimi nangoja aongee juu nishamuuliza hiyo swali.
Siwezi sema. Siwezi sema.
So inamaanisha kuna kitu
Si ati inamaanisha, wacha atuambie huyu ni nani.
Na sasa aseme nini tena?
Wacha akwambie kwa sababu hakuna haja vitu siende.
Siwezi sema.
Ujue ni vizuri mambo iwekwe wazi.
ni kweli.
Na kuanzia saa hii tunataka kujua ukweli.
Siwezi sema. Hata ufanye nini siwezi sema. Siwezi.
So kuna kitu unaficha babe ama?
Wewe toka hapa tuende. Unafanya nini hapa?
Kuna kitu unaficha yenye hutaki kusema?
Hebu tuende kwa nyumba.
Kuna kitu unaficha hutaki kusema?
Hakuna kitu nasema.
Atasema, mwambie.
Hakuna kitu nasema.
Inakaa hapa kuna jambo basi yenye mimi ndio sijui, niko kwa giza peke yangu.
Wewe huyu usielewe, usiamini kila kitu yenye huyu anafanya.
Ile giza mwenyewe unajitakia tu.
Unaona umeona sasa wewe.
Nilikwambia usishikilie fimbo, naona unajiona vitu unaanza kuona giza.
Tumekwambia usishike hiyo vitu. Unaona sasa ameanza kusema mimi niseme.
Umeona? Aseme.
Ananilazimisha niseme na si hata nikisema si ukweli.
Asema unataka kusema ilikuwa si ukweli basi.
Hakuna kitu nasema. Hakuna kitu nasema.
Nimekupatia dakika moja useme huyu ni nani.
Hakuna kitu nasema. Wewe fanya chenye unataka kufanya, hakuna kitu nasema. Wewe umetumwa na ex wa huyu. Ukuje ufuruku ndoa yetu.
Mambo gani?
Harusi yetu tu imekuwa na mambo tangu tuoana, hatuna amani. Huyu na huyu pesa nini nini.
Ama si basi uniambie sasa huyu hataki kusema, hebu basi nikusikize pande yako.
Ah. Ojo bro, mimi nimekujua.
Unajua kama rafiki yangu basi maybe unaweza kuna kitu unataka kuniambia yenye amekataa kuniambia juu amesema asemi na shinda nini hataki kusema. Basi umsaidie kusema kama kuna kitu nijue juu sasa hapa inakaa mimi niko kwa giza peke yangu. Sielewi, sijui.
Na hii giza mwenyewe umejitakia.
Yeye mwenyewe ndio uona ndio umetafuta giza.
Wewe mwenyewe ulikiri kwa mdomo wako wakati unakiri mbele ya Biblia.
Unajua vitu za giza ni za shetani, mbona unataka vitu za giza?
Sio kweli? Sasa unashika fimbo za nini? Hii mwenyewe unajitakia hapa.
Umeshika Bible tena unashika vitu za uchawi.
Wakati ulikuja kwangu, wakati hata ulinipigia simu, eh? Wakati ulinipigia simu kama unataka mwanamke. Sasa nikwambia mwanamke ni nani?
Huyu alikuwa.
Nikwambia mwanamke huyu huyu hapa. Huyu alikuwa hapa?
Huyu alikuwa.
Okay, daktari hakuwa.
Alikuwepo?
Hakuwa.
Ah, ndio hivyo.
Umekuja umenipata ama hujanipata?
Hizo miezi 9, hizo miezi 9 ukiongea na huyu dadangu.
Ni mimi unaonanga kwa video ama si mimi unaonanga kwa video? Si ni mimi unaonanga kwa video?
Huyu amekuwepo?
Sijakaa nimekuwa nikiongea na wewe.
Haya, ulikuja ukapata
Eh, huyu amekuwepo?
Hajakuwa.
siko ama siko?
Daktari hakuwa.
Sasa sasa hizi mbona unamleta kati yenu? Anakuja fanya nini?
Vile ulikuwa ukinitumia pesa, ningekuwa ungekuwa mtu
Ndoa ni ya watu wawili. Huyu ataenda kuja kuharibu huyu.
Ha?
mbaya, singekuwa nilitoroka.
Ndoa ni ya watu wawili. Huyu ataenda kuja kuharibu huyu.
Ningekuwa siko. Singekuwa, lakini nilikungoja.
Akafanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne,
Wewe zunguka tu.
Wewe hapa sasa.
tano,
Haya mambo yake ya kuzunguka zunguka watu hapa wewe.
Ni nini unani round?
siku ya sita,
Wewe hesabu hata zifike 10.
Ni nini unani round?
siku ya saba
Ni nini unani round
Hapo unajua kuna
akafanya kazi.
sasa?
mafuta hapa, kuna neno la Mungu hapa.
Alipomaliza akaangalia kazi, akamaliza kazi yake, na baadaye, na baadaye, na baadaye, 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 baadaye,
Ni nini unani round? Ni nini unani round? Ah!
Wewe.
baadaye, baadaye.
Ni juu jamani, mchawi tu.
Mambo gani hii?
Nilikwambia kuna mambo itafanyika hapa hivi.
Ashindwe katika jina la Yesu, itashindwa. Itashindwa katika jina la Yesu. Itashindwa.
Nashangaa mambo gani?
Itashindwa katika jina la Yesu. Huu ni uchawi.
Huyu ndio pastor.
Huu ni uchawi.
Huyu ndio pastor.
Toa, no, no, uchawi.
Sasa aliniambia eti amekuwa pastor, ameacha uloya.
Huyu ndio pastor huyu.
No, no, uchawi.
Aliniambia eti ameacha uloya, anafanya ministry na nikamtrust kama rafiki.
Huyu ndio pastor. Huyu. Wacha nione pastor wake basi.
Nondoa. Nondoa uchawi. Nondoa uchawi.
Wacha nione upasta wake.
Katika jina la Yesu utashindwa. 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 Nimeona wengi kama hawa. Nimeona wengi kama hawa.
Pastor, si basi nisaidie mke wangu hapa.
Ondoa! Ondoa!
Pastor, fanya mambo yako.
Ondoa! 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 Naondoa!
Pastor, fanya mambo.
Katika jina la Yesu ishindwe. Toka! Toka pepo! Pepo chafu toka! Toka! Toka!
Pastor, sifanye mambo yake basi.
Nitasema. Nitasema.
Utasema nini tena?
Daktari, nitasema.
Toka, toka!
Daktari, nitasema.
Hiyo ni uchawi, hizi toke.
Daktari, nitasemaje hapo?
Wacha toke.
Unanichoma daktari, unanichoma. Nitasema daktari, unanichoma.
Chomeka. Chomeka.
Unanichoma, nitasema. Nitasema daktari.
Chomeka, chomeka, chomeka.
Daktari, nitasema.
Chomeka. Chomeka mwanzo.
Tuliza, tuliza vitu yako, unanichoma daktari.
Chomeka. Sikiza, msikize.
Unanichoma babe.
Hebu tuambie huyu ni nani?
Ambia acha nitasoma.
Tuambie huyu ni nani? Uko tayari kusema huyu ni nani?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Haya, sema basi.
Niko tayari. Huyu ndio mpenzi wangu halali. Huyu alinipanga, aliniambia tucheze.
Huyu ndio pastor mlikuwa mnasema?
Tucheze.
Mimi ananiambia
Tucheze tukule pesa ya Osoro.
Pastor huyu, si ndio?
Ako ng'ambo na ako na pesa. Akaniambia babe, tupange ujifanye unaolewa na Osoro. Tukule pesa yake. Na tumemkula pesa zake.
ndugu yangu.
Tumemkula pesa zake. Yeye ndiye aliniintroduce. Mimi sikuwa na hiyo idea.
Ndugu yangu, mambo gani tena hii?
Niende alifanya, niende alinipanga, aliniforce. Aliniforce daktari.
Ona, unaona hii? Hii ni nini? Unaona? Wacha usiguze. Angalia hii. Hii ni nini?
Hii ilikuwa kuja kusambaratisha hiyo kikao.
Unaona hii?
Hii ndio isifanyike.
Ona hii. Hii nataka muonyeshe watu pale nje.
Ndio asijue ukweli. Niende alinitafutia Waluya ya waliotiriki wakali hao.
Msione watu wakitembea mkafikiria watu. Ona, umeona?
Niende.
Ndugu yangu.
Hii ndio, na huyu anajua, huyu ndio mliita pastor.
Niende
Huyu pia ni mshirika.
Mimi sasa aliniambia anafanya ministry siku hizi.
Angalia. Look at this.
huyu ndiye alinidanganya.
Look at this. Look at this. Angalia.
Sasa hii ni mambo gani?
Aliniambia tukule Osoro.
Wewe huyu unaita bibi yako, angalia hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini?
Daktari.
Nimwekee sauti tusikize anasema nini.
Daktari.
Hebu tuambie.
Daktari.
Kazi yai ni nini? Sema.
Hii ilikuwa ya kusambaratisha kikao ya leo ndio isifanyike, kukuwe na amani na kila mtu aenda akose kujielewa amekuja kufanya nini, na waende wakisahau hiyo pesa. Hadi Osoro alikuwa akitoka hapa aenda akiendanga, hata angewahi tutafuta tena, na sisi tukue tumekula pesa zake. Sasa yeye ndiye alinipea hiyo kitu. Huyu yeye ndiye alinipea hiyo kitu.
Huyu ndiye alikupea. Watu pale nje ambao mnanyanyazwa, mnadanganywa, wengi wale ambao mnaofikiria kuwa ni mapasta si mapasta. Angalia, huyu ndiye aliyefunganisha harusi ya huyu, ndiye aliyetengeneza mipango yote, na nikakueleza kuwa na nikasema kuwa haya mambo ambao yanayoendelea muhusika mkuu yuko.
Uliniambia kweli.
Nilikueleza hivyo jana. Sasa umekubali. Huyu ndio rafiki yako, si ndio?
Nashangaa hata sasa. Nashangaa juu nilimwamini hizo miaka zote.
Umesikia kazi ya hii ilikuwa ni nini?
Ame
Atikuja kusambaratisha kikao cha leo.
kikao
Na mimi nikaambia Mwenyezi Mungu akanionyesha kuwa kazi ya leo haitakuwa rahisi. Kazi ya leo haitakuwa rahisi, ndio kwa sababu umeona nilipoingia hapa hivi niliuliza Mwenyezi Mungu anitangulie.
Hata nimeshtuka.
Huyu ndiye ambaye mnayesema kuwa ndio rafiki. Ngoja tusikie ukweli wa huyu jamaa. Akafanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita akaangalia kazi aliyoifanya, akaamua kukaa na kustarehe. Kuanzia sasa na kuamuru, tuambie nini inaendelea. Sema nini inaendelea? Nini inaendelea?
Sawa, nitasema basi.
Nini inaendelea?
Wewe na pia usijifanye hapo kama rafiki yangu wewe.
Sema.
Kwani hizo miaka zote imekuwa vipi tena?
Baba, hii inafanya hii ni revenge.
Revenge gani tena?
Revenge gani tena? Unakumbuka tukiingia first year?
Msikize.
First year.
Msikize.
Unakumbuka first year tukiingia? Tuliingia day one mimi na wewe.
Kumbuka vizuri. Sasa unajifanya hapa oh.
Sikiza.
Namsikiza nieleze miaka imesonga daktari.
First tukaingia na wewe. Mbona uliacha shule? Mbona uliacha shule? Mbona uliacha shule?
Mimi si ndugu yangu nilipata bahati ya kwenda majuu.
Hii pesa ilitoka wapi?
Nenda aliprovide.
Bro, uliniibia pesa. Bro, uliiba pesa zangu. My school fees.
Mambo gani tena?
Bro, uliiba pesa yangu. Pesa ambayo mzazi ameuza shamba.
Mimi sasa story anaiongea.
Ukakuja ukatudanganya. Eti nimepata sponsor. Oh, mimi naacha shule. Nani aache shule kwa sababu amepata sponsor? Juu umechukua pesa zangu. Jamaa ukaenda nazo ng'ambo. And I swear. Nilisema wallahi wallahi billahi. One day kabla niko hai, I will revenge.
Ndio hivi sasa.
Na bado.
Fimbo ya Musa inaendelea kutoa ukweli.
Na bado. Na bado.
Endelea.
Bro, iliniuma. Kuna iliniuma. Iliniuma sana. Hadi wa leo mimi na my dad hatusikizani because of that money.
Sasa nikwambie kitu moja. Unajua unanikashifu kitu si mimi.
Nani alifanya?
Hukuwaijua hivyo.
Nani alifanya?
Nikuulize tulikuwa roommate wangapi?
Acha na roommate.
Tulikuwa roommate Mimi naweza kwambia
Wale wengine tulimaliza nao shule.
Mambo yanafichuka.
hadi kuna nilipata kwa embassy naweza kuletea.
Ah, uongo bro.
Hakuna hela yangu mimi nilitumia.
Mbona mwanzo kutuonyesha? Wewe ulikutuambia oh bro, yo, I have a good news, I have a good news, I have a good news. Alafu kesho mimi naondoka.
Sasa ndio hivyo.
Over sudden ukuondoka.
Nakwambia details.
Over sudden ukuondoka tu.
So nikuulize hizo miaka zote hujakuwa na furaha na eti mimi juu nimeenda.
Yana itoke wapi?
Ndugu yangu vile nimekuwa simu moja na nafanya
Bro, itoke wapi? Nikikupigia simu mimi nakuanga na machungu sana.
Urafiki kwangu hivyo.
Bro, kwa sababu
Ungeniuliza kumeenda aje juu hiyo story unaongelelea kusema ukweli mimi sikuhusika.
Unajua laana mzazi. Unajua laana mzazi. Wewe unaona mbona nateseka hii Nairobi? Mbona nateseka hii Nairobi? My dad alisema hata wewe nisamee. Hadi siku nitamrudishia shamba lake. Oh bro, unajua for the last after kuondoka, hiyo miaka 2 nimeng'ang'ana kutafuta school fees kutoka wapi? Unajua nimetoa wapi school fees? Na ndio maana wakati ulikuja kuniambia unatafuta bibi, nikajua ni sawa. Ni sawa. Nitakufanyia mchezo wa town. Nitakuchezea mchezo wa town na ndio huu. Mara kwanza alikuwa amekataa, pumbavu huyu alikuwa amekataa. Alikuwa amekataa.
Umesikia sasa ni mpumbavu?
Alikuwa amekataa.
Eh?
But nikamwambia tulia, tulia. Wewe hapa wewe ni mke wangu, tuna pale tufanye kazi.
Mke wako tena.
Wewe ni mke wangu. Hujajua?
Hata sijui nicheke, sijui nilie, yani nashtuka by the daktari kusikia.
Wewe ni mke wangu huyu. Lakini nilijua mwisho atakuja kuwa mpumbavu, atakuja kusema yote. Nilijua tu. Na hata mwenyewe anajua baada alivyosema hivyo ndio hivyo mwisho mimi na yeye. Kwa sababu chochote nilikuwa nataka nimepata kwako. Ati ile pain nilifeel.
Kuna kitu nataka kujua hapa.
Wakati uliniambia tu oh naachana ule mke ni mlemavu, nikasema pumbavu zako utajipata sasa. Njoo Kenya nikuonyeshe drama. Nikuacha nikuonyeshe kipindi.
Rafiki yako huyo?
Ndio nashangaa.
Rafiki huyo, si ndio?
Form 1.
Rafiki.
Tumejuana karibu miaka 8.
Rafiki. Nataka niwaamuru mkae pale ili niweze kujua ni nini inaendelea kati yenu. Akafanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Akamaliza kazi yake, akakaa, akastarehe. Akaangalia kazi aliyoifanya, akafurahi. Kuanzia saa hii nakuamuru, we dada, uamke, nenda uketi pale.
Basi nisema
Ah! Utasema na umesema?
Nisema sitasema. Hey. Usiniache. Nisema sitasema. Nisema sitasema baba, usimsikie huyo. Nisema sitasema, usiniache.
Niache, niache, Daktari, hebu niondolee huyu.
Huyu ndo alinidanganya.
Enda kwa mzee wako, enda kwa mzee wako. Wewe chukua mtu wako, chukua mtu wako.
Alinidanganya, usiniache. Ni alinidanganya.
Enda kwa mtu wako. Mimi hata sijui nikae wapi, juu sitaki
Mimi anajua, mimi usiniguze, mimi usiniguze.
Wacha hata sitaki karibu na watu daktari.
But also I'm happy now. I'm happy that you are sad. I'm happy that you are hurt and at least una feel your pain you feel.
Kukataliwa na mzazi.
Haki ya mtu lazima kila mtu haki yake ipatikane.
Just because of 500,000 yenye uliniibia wewe. Ah, sasa harakisha pesa yangu.
Lazima haki ya kila mtu ipatikane.
Harakisha pesa yangu yenye riba.
Mimi nilikuwa najaribu nikwambie ukweli, lakini ukawa unasema wewe unamwamini rafiki yako.
Enda kwa mzee wako, enda kwa mzee wako.
Usiniache haki, nakupenda.
Hakuna mapenzi.
Usiniache.
Enda kwa mpenzi wako.
Usiniache. Nilikuwa najaribu kukuambia huyu mtu ananitumia. Nilikuwa nataka kukuambia huyu mtu ananitumia. Lakini wewe ulikuwa unanisikia, ulikuwa unasema huyu ni rafiki yako namjua.
Mlikuwa mnataka kunimaliza kabisa yani.
Nilikuwa nataka kuambia from the start huyu jamaa anajaribu
Mlikuwa mnataka kunimaliza kabisa yani.
Bro, na bado.
kukutumia, anataka kukublackmail, huko unanisikia. Ukasema huyu ni rafiki yako. Kuna usiku nikakwambia baby nataka kuambia kitu, huku nilikuwa unanisikia.
Wewe kama nikuroga ningekuroga, lakini niliona bado mbele za Mungu nitakuwa na dhambi.
Nilikuwa nataka kuambia kitu tu. Mwanzo ilikuwa nikule pesa yako, lakini nikakuja nika fall in love na wewe. Nilikuja nika fall in love na wewe. Lakini nisamee. Mimi nilikuwa nikwambie ukweli, aki usiniache aki.
Sasa hapa hapana.
Aki usiniache ukweli.
Mimi hapa sasa hata
Usiniache, mimi siwezi kubali. Mimi siwezi kubali, watu watanicheka.
daktari, hebu njoo nisaidie hapa hivi. Yaani mlikuwa mnataka kunimaliza kabisa yani. Mlikuwa mnataka kunimaliza kabisa yani.
Mimi si makosa yangu, ni huyo alinitumia.
Furaha kwenu ni furaha kwenu, mimi niumike. Kila kitu vile imefanyika.
Huyo alikuwa ananitumia
Si furaha kwetu,
Yaani hata ilikuwa ni mpango wote
kwangu.
furaha kwangu bro, furaha kwangu.
hivyo. Na mke wako pia.
Huyo alikuwa anafanya
Mke wa nani?
Na mke wako pia.
revenge.
Mke wa nani?
Huyo alikuwa anafanya revenge na alitumia kwao,
Mke wa nani?
Mke wako pia huyu.
hakutumia mimi.
Wewe nimemlipia mahari. Usijemlipia hata kwa peleka hata paka huyu. Kwani umemlipia mahari? Huyu ni mke wako halali. Hey. Kwa sijapeleka hata paka huyu.
Na ukanidanganya nikalipa hadi mahari.
Kwa nini nyinyi wote mnakataa huyu msichana? Osoro, yule ni bibi ya nani?
Yake.
Vile imesemekana ukweli imejitokeza.
Osoro, yule ni bibi ya nani?
Mimi kusema ukweli kwa sawa.
Osoro, jibu vile nakuuliza, yule ni bibi ya nani?